Katika kuhitimisha mafunzo ya shamba darasa yenye mlengo wa kuongeza uzalishaji kwa zao la alizeti, Wizara ya Kilimo kupitia kwa mkurugenzi wa maendeleo ya mazao ndugu Enoch Nyasebwa ameeleza kuwa mafunzo hayo ni endelevu na yatafanyika kila mwaka. Ameeleza hayo wakati alipokuwa akizungumza na wakulima waishio halmashauri ya mji Kondoa, ambapo ameweka wazi kuwa wizara hiyo itaendelea kuweka fedha kwa ajili ya kurahisisha shughuli za kilimo kwa maafisa ugani.
Lakini pia katika kudhibiti visumbufu vingine, hilo ni swala muhimu. Kwa hiyo hii kampeni ambayo tumeianza Wizara ya Kilimo, ambayo ni utekelezaji wa maelekezo ya serikali ya awamu ya sita, ni kuhakikisha kwamba mafunzo haya ni endelevu na hayakomi, na tutaendelea kila mwaka kuweka fedha kuhakikisha kwamba wataalamu wetu wanapata fedha. Kwa hiyo tutafanya hiyo ni la kwanza. Lakini eneo lingine tutakalolifanya hapa, tutagawa vitendea kazi kwa wataalamu wetu, kwamba afisa ugani anapokuwa anakuja kwako mkulima ni lazima awe amekamilika, sio kuongea maneno, kwa sababu kama nilivyosema kilimo ni vitendo, kilimo ni maarifa. Kwa hiyo vitendea kazi muhimu anatakiwa awe navyo. Tutakuwa kwa mfano kwenye bajeti ambayo ni mpango mzima, watakiwa wapewe vitendea kazi vya kupima afya ya udongo. Lazima ujue ni kwamba udongo huu ni kama mwili, kwamba mwili unahitaji chakula na chakula kina virutubisho vya aina mbalimbali. Kwa hiyo ndivyo ilivyo na mmea, kwamba hii kampeni ambayo tumeianza Wizara ya Kilimo, ambayo ni utekelezaji wa maelekezo ya serikali ya awamu ya sita, ni kuhakikisha kwamba mafunzo haya ni endelevu na hayakomi, na tutaendelea kila mwaka kuweka fedha kuhakikisha kwamba wataalamu wetu wanapata fedha. Kwa hiyo tutafanya hiyo ni la kwanza. Lakini eneo lingine tutakalolifanya hapa, tutagawa vitendea kazi kwa wataalamu wetu, kwamba afisa ugani anapokuwa anakuja kwako mkulima ni lazima awe amekamilika, sio kuongea maneno, kwa sababu kama nilivyosema kilimo ni vitendo, kilimo ni maarifa. Kwa hiyo vitendea kazi muhimu anatakiwa awe navyo. Tutakuwa kwa mfano kwenye bajeti ambayo ni mpango mzima, watakiwa wapewe vitendea kazi vya kupima afya ya udongo. Lazima ujue ni kwamba udongo huu ni kama mwili, kwamba mwili unahitaji chakula na chakula kina virutubisho vya aina mbalimbali. Kwa hiyo ndivyo ilivyo na mmea, kwamba kupanda tu haitoshi, lazima uhudumie. Kwa hiyo wataalamu lazima wawe na vitendea kazi vya kupima udongo, lakini na vifaa kinga. Kuna wakati wa mvua, lakini vile vile vya kujikinga, mfano gumboot, hivyo vyote tunavifanya. Hiyo ni kuashiria tu ya kwamba tunachokifanya hapa leo Kondoa na ambacho kimeshafanyika kwenye maeneo mengine, maana yake ni zoezi ambalo litafanyika kwa nchi nzima hatua kwa hatua, ili kuona kwamba ni vitu gani vinavyofanyika.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kondoa Dr. Hamis Mkanachi amesema ili kupunguza gharama za uagizaji wa mafuta nje ya nchi, wilaya imeweka mkakati wa kuzalisha tani takriban 100,000, mkakati utakaowagusa wataalamu shule za msingi, sekondari mpaka vyuo. Huku mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kondoa akawataka wakulima kuweza kuwasikiliza wataalamu kwa kulima kitaalamu na kupanda kitaalamu ili kuvuna kwa wingi.
Kama nchi inahitaji tani 650,000 za mafuta kwa mwaka, uzalishaji ni tani 290,000, upungufu ni tani 390,000, ambazo sana bilioni 474. Ni pesa nyingi sana. Hizi fedha tungeweza kuzalisha vizuri, basi zingeokolewa zikafanya kazi nyingine. Na ndio maana sasa serikali inakuja na mkakati wa kuhakikisha tunazalisha alizeti kwa wingi ili tuweze kukidhi sasa mahitaji ambayo ya kuweza kuziba lile gap ambalo tunalo la tani 390,000. Sisi tumejiwekea mkakati wa kuzalisha tani 100,000, na mkakati huu hauishii kwenye shamba kama hili ambalo leo tumelitembelea la ekari moja. Tunataka shule zetu za msingi, za sekondari, vyuo, wote walime alizeti. Maafisa ugani ambao wamepata mafunzo nao wamepewa tayari kila mmoja kilo 6 za alizeti. Kwa maana na wao walime. Lakini tukitoka hapo tunawashajiisha waheshimiwa madiwani wetu nao walime. Halmashauri yetu ya mji imeshalima ekari 60 kama kielelezo cha kuunga mkono serikali na uzalishaji wa zao la alizeti ili tuweze kupunguza uagizaji wa mafuta. Kwa kila mtu akilima na kila familia zetu zikilima at least ekari 1 mpaka 2, tunaweza kufikisha ekari 100,000 tulizojipangia kama lengo. Lakini pia tunaweza kuongeza sasa uzalishaji wa alizeti ili tuweze kupunguza uagizaji wa mafuta.
Na hapo tutakuwa tumeisaidia nchi na taifa kwa ujumla, kwa maana sasa zile fedha zitakwenda kwenye miradi mingine.
Haiwezekani. Mbona shati uvai kubwa? Si shati linaenea mwili wako? Uongo kweli? Ukila unaweza kumega tonge kubwa badala ya tonge ya kawaida, eh? Au ukichukua kadogo utashiba. Huu utaalamu lazima tuusikilize. Yaliyoelekezwa na wataalamu ni mambo muhimu. Uongo kweli? Na tupande kitaalamu, tulime kitaalamu, tutavuna kinachotegemewa. Mimi eka moja mwaka huu ndio nimeongeza ya pili, eka moja natoa gunia 15 mpaka 20. Eka hii moja, wewe unalima eka 500 unapata gunia 50, labda ukidumba na chwire kweli umwaka. Acha hiyo, acha hiyo, imepitwa na wakati. Sawa sawa jamani.
Hata hivyo, wakati akifunga mafunzo hayo, mwenyekiti wa halmashauri ya mji Kondoa Mheshimiwa Mohamed Kiberenge amewataka wataalamu kwenda na mbegu katika kata zao ili kurahisisha zaidi upatikanaji wa mbegu kwa wakulima.
Twendeni tuitumie elimu ya mashambani kwenda kuzalisha mali, itatusaidia. Vinginevyo, kwa wale wa halmashauri ya mji tuna mbegu hizi za alizeti zinauzwa kilo shilingi 3500, na hivi tumeagiza kila mtaa, kila kata ipelekewe huko huko kwenye eneo. Sisi tunarudia hapo. Kuanzia kesho maafisa ugani wapokee mbegu kwenye maeneo husika, watu waanze kununulia huko huko. Kama wewe unakosa pesa, utaonana na viongozi wako kama diwani akudhamini huko huko, ulime uweze kulipa. Naelewana? Kwa hiyo mbegu kuanzia kesho maafisa ugani muendelee kuzipokea, na elimu hii inayotolewa mtumie vizuri. Mpango wa kuja kulalamishana kupanga foleni kwa DC eti hatuna mapato kwa ajili ya kilimo, mvua zinanyesha zinatosha kabisa, hizi zikienda siku 40 inatosha kabisa, tutavuna. Kwa hiyo wananchi tuchangamkie mashambani, tuache kushiriki kwenye mabao, kupoteza muda. Hatuna muda wa kupoteza saa hizi.
Kutoka One Step Media, habari langu jina Meko Joji Oji, Mtanzania.